Yako tunaomba uanze pamoja nasi, utubariki, nena pamoja nasi, ukitutia moyo, na zaidi pokea sifa, shukrani na utukufu. Utubariki na utuongoze kwa kila jambo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya, wakati msafara huo wanapoingia, tutasimama wote heshima, na kama tuko na kofia mahali hapa, tutavua kofia zetu, sababu ni ibada sasa iliyoendelea.
Mama. Awa, peta paka wamine kukat.
Furaha iliyoje kwa sherehe ya siku ya leo. Wamama, wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Tunaona familia hiyo wakitembea kwa kasi kabisa, kwa mwendo wa furaha kabisa. Tunasema asante sana familia hii, na pia tunashukuru Mungu kwa kazi njema hiyo ya siku.
Hakuna.
Tuombe.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tazama Mungu wetu, tuko katika boma hii na kwa manufaa na baraka zote ambaye Mungu uliweza kumbariki ndugu na dada as a family kujenga nyumba hii, tunaomba Mungu wetu ili tuanze tukikuongoza nawe. Naomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Kwa upande Mwami afume. Okay, wamenyamaza. Inaonekana upande ile wako wengi. Sala Yesu. Leo tumekusanyika hapa kubariki na kuombea nyumba ya mtumishi wa Mungu, Mchungaji Reverend Caleb Omollo. Kabla hatujaanza kazi hii, ni vizuri yeye atueleze kama ametupa ruhusa ya kufanya kazi hii. Karibu mchungaji pamoja na mama, waseme wote.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Boisho, karibuni sana. Hapa ni kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyenyekevu mwingi, karibuni ili tuweze kufungua nyumba kwa pamoja. Mungu awabariki.
Baada ya kupewa ruhusa, tushukuru Mungu. Weka mikono popote ambapo unaweza kwa jengo hili. Tushukuru Mungu kwa kuwawezesha kufika hapa. Bwana akae nanyi. Kwa kushukuru Baba Mwenyezi kwa jamii ya mtumishi wako Mchungaji Reverend Caleb Omollo. Asante kwa kuwapa rasilimali, fedha na uwezo wa kujenga nyumba hii. Twaiweka wakfu nyumba hii na kuibarikisha kwako, itumike kwa utukufu wa jina lako na kwa manufaa ya familia hii.
Twaibarikisha kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akae nanyi. Wabariki maji haya ambaye tutayatumia kuibarikisha nyumba hii. Wabariki na kuweka maji haya wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nyumba ya mtumishi wa Mungu Reverend Caleb Omollo twaibarikisha na kuiweka wakfu ya kwamba Mungu atailinda na kuichunga kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wabarikisha na kuweka wakfu nyumba hii kwa utukufu wa jina lako, watumishi wako watakapokaa ibarikiwe na wewe kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Twabarikisha na kuweka wakfu nyumba hii itumike kwa utukufu wa jina lako, kwa manufaa ya familia hii. Twaibarikisha kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Twabarikisha nyumba hii na kuiweka wakfu kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Twabarikisha na kuweka wakfu nyumba hii itumike kwa utukufu wa jina lako, kwa manufaa ya watumishi wako na jamii, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Twabarikisha na kuweka wakfu nyumba hii itumike kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Waibarikisha nyumba hii ilindwe, izingirwe na kuchungwa na wewe, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akae nanyi. Kwa utukufu wa Mungu na kwa ushuhuda wa uwezo wake, twafungua rasmi nyumba ya mtumishi wa Mungu Reverend Caleb Omollo pamoja na jamii yake, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Maji, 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 baadaye.
Basi Bwana akae nanyi. Hii room inaitwaje? Padri mwenyewe ni wa mashambani, sielewi hapa inaitwaje. Kwa hivyo nitakaribisha aidha Caleb ama mama aseme hapa inaitwaje, ndio tuiombee.
Sitting room.
Hapa ni mfahamisho, inaitwa sitting room. Mchungaji ya leo omba, mimi nitabarikisha.
Mwenyezi Mungu tena Mungu wetu, tunakusihi kwa unyenyekevu, tumeingia katika nyumba hii, room ambaye Mungu wetu mambo mengi kujadiliana, kupata maanguli na kubarikiwa wageni na kila aina ya binadamu ambaye ataingia hapa apate baraka. Maana naomba hayo machache kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Wageni na jamii waingiapo na kukaa katika sitting room hii, Baba mwema, twabarikisha kwako. Chumba hiki kitumiwe kwa utukufu wa jina lako na kwa manufaa ya familia hii. Twabarikisha chumba hii kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Haya, Bwana akae nanyi. Hapa inaitwaje? Hii ndio master. Basi nilitaka kuthibitisha mambo haya.
Haya, na tuombe. Kwa neema yako Mwenyezi Mungu na baraka zako, twasema ni asante kwa nyumba hii Mwenyezi Mungu, ambayo watumishi wako wakienda sehemu mbalimbali kwa ajili ya huduma ya kanisa lako Mwenyezi Mungu na shughuli zao za kawaida Mwenyezi Mungu, wanapoingia hapa na kutoka Mwenyezi Mungu, taweka wakfu hapa Mwenyezi Mungu, ili yale yote ambayo itatendeka mahali hapa Mwenyezi Mungu iwe ni ya utukufu wa jina lako Mwenyezi Mungu. Tunabariki nyumba hii na kuitenga kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Haya, wimbo, wimbo.
After you. Hapa haitajwingi kwa majina, lakini nyumba inajulikana ni gani. Baba mwema, wakati watu wako watakapotumia chumba hiki, waibarikisha kwako na kuomba itumike kwa utukufu wa jina lako, kwa manufaa ya jamii hii. Wabarikisha chumba hiki na kukiweka wakfu kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Aya, hapa itatajwa. Mnaweza kutuambia hapa panaitwaje ili tuibarikishe?
Hiki ni chumba cha watoto.
Bedroom ya watoto. Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Chumba hiki ambayo ni bedroom ya watoto tuiweka wakfu kwako na kuibarikisha watoto watakapolala hapa na kutulia, waweze kufarijika kwako, wakipata matumaini kwako. Twabarikisha nyumba hii na kuiweka wakfu kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.